Serikali imesema itakamilisha mapendekezo ya sheria ya usimamizi wa rasilimali fedha mwaka ujao.
Ndio, wa fedha.
Wa fedha tumefikia wapi?
Kama unakumbuka, kama ulikuwa unafuatilia bunge ambalo linaendelea sasa hivi, bunge la bajeti, mbunge wa Makete Festo Sanga wiki iliyopita alikuja na hoja kuhusiana na fedha hizi ambazo zipo kwenye akaunti au zipo pengine kwenye simu ya mkononi, inapotokea mtu akafariki huwa zinakwenda wapi? Sasa imekuwa ni swala ambalo limekuwa ndio, au pengine
Labda mtu kapata ajali, kaumwa, simu yake ina milioni 1, 300,000, 50,000, hata 10,000 si hela.
ndio, au pengine anatumikia kifungo kwa muda mrefu. Sasa alikuwa anahoji kwamba bwana, hizi fedha zinakwenda wapi? Sasa leo waziri wa fedha na mipango, swali la msingi sana, Mwigulu Nchemba amesema kwamba serikali ipo katika mpango kuhakikisha kwamba inakuja na sheria ambayo itaweza kusimamia vizuri hizi fedha.
Swali la msingi hivi zinakuwaga zimetelekezwa kweli?
Sasa swali la msingi sana hilo muuliza, kwa utaratibu ambao upo kwa sasa hivi kuna kitu kinaitwa Deposit Insurance Board. Hii ni wanasema bodi ya bima ya amana. Sio kama tunaelewana vizuri eh? Hii iko chini ya BOT na imeanza kufanya kazi tokea mwaka 1994 chini ya ile sheria ya fedha ile, na kumekuwa kuna maboresho.
Tunaenda vizuri.
Kama unakumbuka 2006 kuna maboresho yalifanyika chini ya sheria ya fedha na taasisi za fedha, na hii ilivyoanza kuoperate, dhumuni lake kubwa ilikuwa ni kuprotect deposit ya mteja, amana ile ya mteja ambaye inaweza kawa ni mimi, inaweza kawa ni wewe, pengine umeweka kwenye simu yako ya mkononi au pengine umeweka kwenye akaunti yako.
Okay.
Kwa hiyo hawa wana kazi hiyo na wana kitu kinaitwa Deposit Insurance Fund ambayo ndo huo mfuko wenyewe sasa. Kwa hiyo kwa taratibu ambazo zipo sasa hivi, ikivuka miaka 12 Dina Marios, hujatumia akaunti yako pengine ya benki au hujatumia akaunti yako ya mtandao wa simu, hizi fedha zinakuwa allocated BOT kupitia hichi kitengo.
Fedha haziishii tu kukaa kwenye akaunti zetu hizi wallet zetu za mitandao ya simu.
Ndio.
Utaratibu gani ambao huwa unatumika kwenye fedha ambazo ziko benki na mtu amefariki ghafla?
Bodi ya bima ya amana, hawa ndo kazi yao kuangalia, ku oversee hela, na wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda mrefu. Shida ni kwamba nchi hizi ambazo zinaendelea kwa sasa hivi tuna shida ya kuwa na mifumo mizuri ya udhibiti wa hizi fedha, kwa sababu tunakosa technology, tunakosa capital ya kuendesha hizi shughuli za utunzaji fedha. Lakini wenzetu wapo ambao wana hadi mifumo zaidi ya miwili kama Canada, Uingereza, na ina operate vizuri. Kwa hiyo kikubwa, serikali ina jambo zuri kuja na hii kitu, lakini wahakikishe kwamba inaweza kumlinda mtumiaji wa mwisho.
Jioni ya leo.